Tume ya Kikristo ya Huduma za Jamii imepanga kuanzisha mazungumzo na serikali ya kuwa na ubia kati ya serikali na sekta binafsi katika utoaji wa elimu, hasa elimu ya kidato cha 5 na 6, hatua ambayo itatoa fursa kwa kila mdau kuchangia alichonacho ili wanafunzi wenye sifa waweze kudahiriwa. Dorcas Raymond Mtenga ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Kikristo ya Huduma za Jamii Peter Maduki kuhusiana na maadhimisho ya miaka 25 ya tume hiyo, amesema hatua hiyo inafuatia ukweli kwamba kuna wanafunzi wengi wanaomaliza kidato cha 4 na kuwa na sifa za kuingia kidato cha 5, lakini nafasi hazitoshi katika shule za serikali. Vile vile unakuta wazazi hawana uwezo kumudu ada za shule binafsi.
Huduma zetu. Lakini kwa upande wa elimu tuliona vile vile tuanzishe mazungumzo ya kufanya kutoa elimu ya sekondari ya juu, ina maana ya kidato cha 5 na cha 6. Majadiliano yanaendelea kwa maana kwamba kwa sasa wanafunzi wanaomaliza kidato cha 4 ni wengi sana, lakini nafasi za kidato cha 5 bado hazitoshi. Kwa hiyo tukaona kwamba ingekuwa ni vizuri sekta ya binafsi hasa makanisa yakahusishwa katika kuhakikisha kwamba serikali inatumia taasisi zake kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata nafasi.
Wakijibu swali la wanahabari kuhusu gharama kubwa zinazotozwa na taasisi za makanisa hususan za elimu na afya, maafisa kutoka kurugenzi za elimu na afya kutoka tume hiyo walikuwa na haya ya kusema.
Sasa hivi kumeshaandaliwa muswada ambao utawasilishwa bungeni kwa ajili ya kuanzishwa kwa watu wote kutibiwa kwa kutumia bima ya afya. Wito wetu ni kwamba sasa hivi tuanze kujitambua kwa kila Mtanzania, tuanze kutambua kwamba bima ya afya itawezesha kusaidia kuchangia gharama za utoaji wa huduma za afya na vile vile kuchangia uboreshaji wa utoaji wa huduma za afya.
Tume ya Kikristo ya Huduma za Jamii CSSC ni chombo kilichoundwa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC na Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT mwaka 1992 kwa dhumuni la kuratibu na kusimamia huduma za kijamii zitolewazo na taasisi za makanisa hususan za elimu na afya nchini, ambayo itafanya maadhimisho ya miaka 25 tangu kuanzishwa kwake kwa kuwa na maonesho na majadiliano ya mafanikio na changamoto mnamo tarehe 21 na 22 mwezi huu wa pili, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa rais mstaafu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Raymond Mtenga wa Channel 10.